Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu kipenzi, popote pale unaponisikiliza. Mungu amenipa neema nikufundishe. Leo tuna topic nzuri mno. Inasema hivi kwamba hakikisha unafanya haya 8 kabla ya kuomba chochote kwa Mungu. Usipuuze, maana ni jambo la msingi. Maandiko labda yanasemaje? Isaya 65:24 anakuambia kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu na kabla ya kusema atakuwa ameshasikia. Lakini Mathayo 7:7 anasema omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Na anasema kwamba Mungu huwezi ukamwomba mkate akakupa jiwe, ukamwomba samaki akakupa nyoka, au ukamwomba yai akakupa nge. Sasa kwa sababu hiyo Mungu anakupa mema. Kabla ya kumwomba lazima uombe maombi yanayoendana na mapenzi yake. Ndio maana hata Yesu mwenyewe aliwafundisha watoto wake namna ya kusali. Kusoma kitabu cha Mathayo 6 mstari ule wa 9 mpaka 13 akawafundisha namna ya kuomba sala ya Baba yetu aliye mbinguni. Sasa mimi nakufundisha haya ni mambo ambayo Mungu anayapenda. Yesu anacheka anapoyasikiliza unapoyaomba au unapoyafanya kabla ya kuomba. Roho Mtakatifu ataenjoy na atafurahia maisha na kuhakikisha unapata majawabu kirahisi mno. Sasa hebu angalia, fanya haya kabla ya kuomba chochote kwa Mungu. Zaburi 100 mstari ule wa 4 anakuambia ingieni malangoni mwake kwa kusifu, nywani mwake kwa kushukuru. Sasa haya mambo yazingatie. Cha kwanza, mshukuru Mungu kwa yote aliyokutendea kwanza. Kabla ya kuomba chochote, mshukuru kwanza. Wengi walitaka waishi leo, wengi wamekufa. Wengi walikuwa kazini wamefukuzwa. Wengi walikuwa hawajaweza kuiona siku nyingine. Wewe umeiona, hata kama ni mgonjwa, hata kama unapitia changamoto, unapomshukuru Mungu unamtukuza. Unapomtukuza Mungu anakutukuza wewe. Cha pili, samehe na kuachilia na kusahau, na wote waliokukosea wasamehe. Mathayo 6:14 mpaka 16 anakuambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatowasamehe kamwe makosa yenu. Lakini mkiwasamehe wao, na nyie Baba atawasamehe. Lakini kitu cha tatu, omba rehema na toba ya kweli na acha kabisa hayo majanga unayoyafanya. Ndio maana Mathayo 6:9 mpaka 13 anakuambia hakikisha unasamehe na kuachilia, lakini pia hakikisha unamwomba Mungu akuepushe na yule mwovu na majaribu. Ina maana maisha yako unapokuwa ni mtu wa kuomba toba ya kweli, maandiko yanasema tunapozitubu dhambi zetu, ina maana tunaokolewa na kusamehe. Na Yesu alidhihirika ili aziangushe kazi za shetani na aangushe dhambi. Soma kile kitabu cha Mathayo 1:21 utagundua. Lakini pia Yesu Kristo mwenyewe ujio wake wa hapa duniani ilikuwa lengo kubwa ni kuhakikisha sisi wanadamu tunaishi maisha ya ukombozi, tunaishi maisha ya rehema, tunaishi maisha ya msamaha, tunaishi maisha ya ushindi, tunaishi maisha ya matokeo makubwa ambayo yanaendana na toba. Toba ya kweli inakuwaje? Ni pale unapotamka dhambi zako mbele ya Mungu kwa kumaanisha bila kuficha zote unazokumbuka na usizozikumbuka, na kuhakikisha unamwambia Yesu, naomba unisamehe kabisa, na kuhakikisha unamwambia sitorudia tena, na kweli usirudie tena zile dhambi. Uishi maisha masafi na matakatifu, utauona mkono wa Bwana. Kabla ya kuomba, ukifanya hayo ndugu, kila ombi utakaloliomba litatimia. Maana maandiko yanasema tuombe kulingana na mapenzi yake, na ni mapenzi ya Mungu atujibu pale tunapoomba kulingana na sheria yake inasemaje. Kwa sababu ndani ya Biblia kuna sheria ya Bwana na ahadi zake. Ili tupate baraka zake lazima tufuate sheria yake. Soma kitabu cha Yoshua 1:1 mpaka 9, soma Zaburi 1:1 mpaka 6, na soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, lakini pia Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, lakini pia malizia na Isaya 1:1 mpaka 19, utagundua ninachokufundisha hapa ni kitu gani. Kitu cha nne, hakikisha unateka nyara kila fikra zote na kuangusha kila ngome na mawazo yanayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu na yanayompinga Kristo, ili umtii Kristo. Kwa sababu unapoangusha mawazo ya elimu isiyompendeza Mungu, unapoangusha mawazo yanayomchukiza Mungu, unapoangusha hisia zisizompendeza Mungu, ina maana Mungu unampa uwanja sasa. Kumbuka, vitu vya giza tunavifungulia milango kupitia mawazo yetu, kauli zetu, maneno yetu na matendo yetu.
Na vitu vya Mungu au neema ya Mungu tunaweza kuifungulia kupitia kauli zetu, mawazo yetu, njia zetu na hisia zetu na elimu tunayoipata. Unamsikiliza nani, muda gani na saa ngapi ili upate nini? Wengi shetani leo anawatumia kwa sababu walisikiliza vitu vya ovyo wakafungulia milango ya ibilisi. Leo wamepata tatizo, wamepata majanga kwa sababu ya mambo waliyoyasikiliza. Wengi wamesikiliza nyimbo za kidunia, wengi wameangalia picha za uchi, wengine wamefanya mambo machafu, leo wanaathirika. Wengine wamechukua waganga, wengine wametafuta tafsiri ambazo si za kimungu, ni za kishetani. Kwa hiyo wanajikuta wanabeba ile roho ya shetani ndani ya maisha yao. Kwa hiyo kabla ya kuomba, hakikisha unateka fikra na mawazo yako, unakuwa na moyo uliopondeka na kuvunjika. Maana Zaburi 151:10 anakuambia moyo uliopondeka na kuvunjika ni dawa nzuri na ni kitu kizuri ambacho Mungu anakipenda. Ndio maana pia akasema unyenyekevu hutangulia kuinuliwa, lakini kiburi na majivuno vinatangulia anguko. Lakini baada ya hapo tunaona kwenye kitabu cha Waefeso amesema kabisa tukiteka nyara kila fikra, na lazima tujue vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Ndani ya ulimwengu wa roho humo kuna roho, kuna nafsi na mwili, na ndani ya nafsi ndo kuna akili, kuna hisia na maamuzi. Kwa hiyo tusipoviangusha, tusipoteka nyara nafsi yetu ikamtii Kristo kupata taarifa kwenye roho, tutabeba taarifa zinazotoka mwilini. Kwenye mwili ni shetani, maana mwili unamilikiwa na shetani na unaweza kuongozwa na shetani, lakini roho wa Mungu anaweza kutufanikisha. Kwa hiyo lazima tujifunze, watu wanaompendeza Mungu ni wale wanaochukua nafsi yao ikaongozwa na roho, lakini wale wanaofanya maamuzi mabaya na maisha yao yakaharibika ni wale wanaochukua nafsi zao zikaongozwa na mwili. Kumbuka ndani ya nafsi ndo injini ya mwanadamu, aidha ya kumwabudu Mungu au kumwabudu shetani, kwa sababu ndani ya nafsi yako kuna akili. Unaweza kutumia akili au hisia au maamuzi. Kwa leo ukiweza kuteka nafsi yako, unaweza kumpendeza Mungu kupita kawaida na ukafanya mambo makubwa duniani kupita kawaida. Lakini kitu hakikisha cha tano, unasoma neno la Mungu na uwe unajua maandiko, unayakariri maandiko, unayaelewa maandiko, unayatafakari maandiko na unayaishi maandiko. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Yakobo 2 mstari wa ngapi? Ule mstari wa 26 anakuambia, lakini pasipo matendo imani haikusaidii. Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Ni kweli umeshalisikiliza neno, labda umesoma kwenye Biblia. Usipolibadilisha likawa matendo ukaliishi, hautofanikiwa. Ndio maana Mungu anapokuambia samehe, samehe. Anapokuambia waombee maadui, waombee. Anapokuambia usikasirike, jitenge na hasira, jitenge. Anapokuambia usizini, usizini. Anapokuambia usiibe, usiibe. Ukikiuka sheria ya Bwana unapata adhabu, na mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Ndio maana Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wake haukupunguka usikuokoe, na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini kitu cha sita, jua unaombea nini na kwa nini unaomba. Mithali 16:1-9 anakuambia sisi tunaweza tufanye maandalio la moyo, lakini jawabu linatoka kwa Bwana. Tunaweza tufikiri njia yetu, lakini Mungu athibitishe mipango, athibitishe hatua zetu. Soma Mithali 16:1 na 9, utagundua ninachokuambia. Kwa hiyo ukijua unaombea nini na ukaweza kutumia ulimi wako vizuri sana kwenye kuomba, utafanya mambo makubwa. Kumbuka Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi wanakula matunda yake. Kwa hiyo jua ulimi namna ya kutumia, unazungumza nini, unanena nini, uanze nini, upangilieje, ufanye mambo gani ili Mungu ajibu. Wengi leo hawapati matokeo kwa sababu si kusema hawaombi, ila wanaomba vibaya. Soma Yakobo 1 kuanzia 1 mpaka 10, utagundua ninachokufundisha na ninachokuelekeza. Lakini 7, hakikisha unamkaribisha na kumsihi Roho Mtakatifu akuongoze, akuelekeze, akufundishe, akukumbushe, akufariji, akusaidie. Kumbuka Yesu baada ya kupaa mbinguni alituachia msaidizi, na msaidizi mkubwa na namba moja ni Roho Mtakatifu. Ukiona wewe ni Mkristo hauongozwi na Roho Mtakatifu, jua unaongozwa na roho mchafu. Ukiongozwa na hisia zako, ina maana hutoweza kusikiliza sauti ya Mungu na Mungu hatojifunua kwenye maisha yako, na kumjua Yesu itakuwa ni ngumu kwako. Maisha yako yanaweza kubadilika, hatima yako inaweza kubadilika, unaweza kupata matokeo yote kwa Mungu unapozingatia haya ninayokufundisha kabla ya kuomba Chochote kwa Mungu. Lakini nane na mwisho, hakikisha upo kwenye usafi wa mwili na roho, utakatifu. Maandiko yanasemaje? Kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna mtu yeyote ataiona mbingu, hakuna mtu yeyote atamuona Bwana bila kuwa nao. Lakini pia Mathayo anakwambiaje? Heri wenye moyo safi watamuona Bwana, heri watapatanishwa wataitwa wana wa Mungu, heri wanaorehemu hao watarehemiwa. Haya yanayokufundisha ni mambo makubwa, ndio yanaweza kubadili historia ya maisha yako. Unaweza kupata matokeo makubwa kwa Mungu, na Mungu anaweza kukutumia kwa viwango vya kitaifa na kimataifa. Usijione mdogo kwenye biashara, usijione mdogo kwenye kazi, usijione mdogo kwenye huduma, usione mdogo kwenye utumishi. Mambo yanaweza kubadilika unapojua namna ya kuwa karibu na Mungu. Daudi alijua namna ya kuwa karibu na Mungu, Mungu akamfanya mtu mkuu, akampenda. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba mtu niliyependezwa naye Daudi rafiki yangu. Ibrahimu akawa rafiki wa Mungu kwa sababu alipendezwa naye, kwa sababu alijua namna ya kuingia na kutoka mbele ya Mungu. Daudi alijua namna ya kuomba rehema na kujidhiri mbele za Mungu na kunyenyekea na kushuka na kupondeka. Kabla ya kuomba alijua. Soma Zaburi ya 51 utagundua maombi ya Daudi pale baada ya kulala na Uria mke wa yule Mhiti, wa Uria Mhiti, akalala na yule Bathsheba mke wake, akaomba rehema akasamehewa. Na hapo tunaona mtoto wake mbali na kufa, lakini Suleiman akaja akazaliwa kwenye mtoto huyo huyo ambaye akazaliwa kwa mama huyo huyo ambaye Mungu alikuwa wamewakataa. Lakini Mungu baada ya kumrehemu anaweza kufanya chochote. Nataka nikwambie haya, ukiyazingatia, ukifata yale ninayokufundisha kwa jina la Yesu, utaona mambo makubwa na hautoteseka hapa duniani. Lakini pia nikukumbushe, usiache kufika Kimara Korogwe kwenye madhabahu ya Bwana. Tupo Dar es Salaam sasa na tumejenga madhabahu ya Bwana. Mamilioni ya watu wanamiminika, nguvu ya Mungu inatembea, watu wanakombolewa, watu wanafundishwa, watu wanawekwa tayari kwa ajili ya Bwana, watu wanawekwa tayari kwa ajili ya mafanikio. Maisha ya watu yamebadilika, hatima zao zimebadilika, nyota zao zimebarikiwa, watoto wao wamebarikiwa, kazi zao zimebarikiwa, huduma zao zimebarikiwa. Wamepokea yale waliokuwa wamekosa. Ni kazi, ni biashara, ni kulipwa madeni, ni kuondokana na ugonjwa wa kila aina. Wengine wanaweza sasa hivi kuingia ndani ya nyumba bila kufungua milango. Wengine wanaweza watembee juu ya maji. Mungu anapojidhihirisha, hakuna chochote kinachoweza kumzuia asifanye jambo kwenye maisha yako. Unachohitaji ni imani tu, kuwa na uhakika wa kile unachokisikiliza, kwa sababu ni neno la Bwana na Mungu anatuma neno lake ili liwasaidie. Kusoma Zaburi 107:20. Na sasa neno hili likufungue, neno hili likuponye, likuelekeze uchukue hatua. Kumbuka, nataka nikwambie kuna vitabu pia na ushauri. Uko mbali, uko nje ya nchi, uko nje ya Dar es Salaam, huwezi ukafika, tutafute, tuma maombi, tutakuombea na mambo makubwa yatatokea. Lakini uko Dar es Salaam, usikose hii fursa. Ni fursa ya mara moja. Mungu anapomtuma mtumishi wake, anatuma kwa ajili ya kuwakomboa watu kutoka Misri kwenda kwenye Kanani yao, yani nchi iliyojaa maziwa na asali. Usizidi kuhangaika na ndoa yako, usizidi kuhangaika na kazi yako, usizidi kuhangaika na watoto wako, usizidi kuhangaika na kifungo cha kila aina. Mungu amenipa neema na amenituma kama mtumwa wake ili nikutoe Misri uingie Kanani, nchi yenye maziwa na asali. Usiogope, yote kwa Yesu yanawezekana, na utakuwa nyota milele katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.